Bwana Kajala ameanza kumchamba Harmonize huko katika mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii post hapa ambayo imekuja kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo Kajala bwana amekerwa na Harmonize kiasi kwamba ameanza kumtupia vijembe huko mitandaoni. Yaani kuna maneno ambayo kama unavyojua bwana Kajala uwaga, kama kuna kitu kinaendelea kati yake na Harmonize kama vile wamegombana, basi lazima kutakuwa kuna viashiria ambavyo ataweza kuviweka katika mitandao yake ya kijamii. Sasa this time around bwana, inaonyesha kwamba Kajala bwana na Harmonize tena wamelambana block, na hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mahusiano yao bwana kuna uwezekano mkubwa kwamba wakawa wameachana au wako mbioni kuachana, kwa sababu hili jambo la ukiona kwamba msanii amemlamba mpenzi wake block, unakuwa ushaelewa kwamba hapa bwana bila shaka bwana mambo yashakuwa chembwele. Sasa kwa hiki ambacho amekifanya Kajala bwana, amemlamba block akaweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia vile vile akaposti video ambayo katika hii video bwana inaonyesha Kajala ametumia voice fulani hivi kama vile ya vichambo, ni comedy za TikTok, lakini still imeonyesha kama vile alikuwa kuna kitu anamaanisha kwenda kwa Harmonize. Nataka usikilize hapa voice ambayo ameitumia kutoka TikTok Kajala, ambapo na vile vile wadau wakaja wakaihusisha moja kwa moja na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Harmonize Konde Boy.
Hata posa hujapeleka kwao, ila kwa kufoka baba. Ulienda wapi bila kuniaga? Umeoa?
Bwana, hiyo ni voice ambayo Kajala ameitumia huko Instagram, katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo hii imeonekana kama vile moja kwa moja ni kijembe kwenda kwa Harmonize kwamba hajamuoa alafu anaanza kumpangia maisha. Peji mbalimbali pia hapa zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba mwigizaji Kajala Masanja ameibua mjadala mitandaoni baada ya kushare ujumbe wa hisia kupitia Insta story yake. Katika ujumbe huo Kajala ameandika kwamba a cheating man wants peace and loyalty and forgiveness from the same woman she broke, make it make sense. Alafu hapa chini wakaandika kwamba ikiwa inamaanisha kwamba mwanaume ambaye ni msaliti anatarajia kupata amani, uaminifu na kusamehewa na mwanamke ambaye amemuumiza. Ebu inakuwaje hii lakini? Lakini pia vile vile hapa bwana wanakuambia kwamba wakati huo huo imebainika kuwa Kajala na msanii Harmonize hawafuatiliani tena katika mitandao ya kijamii kama vile Instagram baada ya kila mmoja kumunfollow mwenzake. Kwa hiyo mambo bwana yanazidi kuwa moto huko mitandaoni, si kawaida. Mahusiano ya Harmonize na Kajala yako rehani, kuna uwezekano mkubwa wakaachana tena na hatujajua kama watarudiana anytime soon. Naam bwana mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mahusiano ya Harmonize na Kajala. Bwana unaweza kusema kwamba bwana mambo yamesha kuwa chembwele kwa mara nyingine tena, ni kwamba penzi la Harmonize na Kajala limeshaingia shubiri, yani penzi bwana limeshavunjika, limeshavunjika kwa mara nyingine tena. Hii itakuwa ni record breaking kwa sababu hawa watu bwana wameachana takriban mara 4. Sasa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi bwana imekuja kufanya watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kwamba imekuwaje wameachana tena. Umeona bwana, yani hii issue ya hawa wawili bwana kuachana kurudiana kuachana kurudiana ni kwamba Watanzania sasa hivi wameshaanza kuona kama vile ni jambo la kawaida kwao. So ni kwamba peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa, maana hapo awali bwana ilikuwa kama vile ni fununu tu za chini chini, lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yakaanza kuja wazi wazi. Sasa mpaka mitandaoni tunaanza kuona kwamba hawa wawili bwana tayari wameshatupana, yani kila mtu ameshamtupa mwenzie. Awali wadau walikuwa wanatetea kwamba Kajala alisafiri, alienda nje, kuna biashara ambayo Harmonize alikuwa anataka kumfungulia, kwa hiyo akamtuma Kajala aende nje kwa ajili ya kufuatilia huo mchongo wa biashara. Lakini baadaye bwana tunaona kama vile mambo kama vile sio tena biashara au vipi, ni kama vile hili penzi tayari limeshavunjika.
Bwana, baada ya fununu sasa kumeanza kuonekana viashiria vya waziwazi kwamba hawa wawili mambo ni margaya. Bwana, kupitia peji zao za mitandao ya kijamii wadau wameshaanza kufukunyua na kufuatilia kwa karibu kutaka kujua kwamba je, hawa wawili bwana ni nini ambacho kimetokea? Ni kwamba je, Harmonize amemkosea nini Kajala mpaka kuachana? Ni kweli wameachana au la? Swala hilo la kujua kama ni kweli wameachana limekuja kuwa confirmed baada ya ujumbe ambao Kajala ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo huu ujumbe bwana unaonyesha kabisa kwamba hapa hawa wawili bas. Bwana, ujumbe wa Kajala ameandika kwamba a cheating man want peace. Yaani hiyo ni kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili maana yake ni kwamba mwanaume ambaye si mwaminifu anadai kwamba anataka amani. Yaani mwanaume ambaye anachiti huwaga anadai anataka amani. Loyalty, yani uaminifu, and forgiveness, yani pamoja na msamaha from the same woman he broke. Yaani hapa anamaanisha Kajala kwamba mwanaume ambaye sio mwaminifu, mwanaume anayechiti huwaga anadai kwamba anataka amani, uaminifu pamoja na msamaha kwa mwanamke ambaye amemkosea. Make it make sense. Yani hebu nisaidieni hii ilete maana. Yani kwa upande wake yeye hilo swala anaona kama vile halina maana kwake. Yani ni kama vile kwa lugha nyepesi ni kwamba msamaha hataki kutoa, hiyo imepita. Kwa hiyo Kajala bwana ameonyesha msimamo kwamba yeye na Konde, kama Konde anamlilia anamuomba msamaha tena, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba Kajala bwana ameamua amtupe tena kwa mara nyingine Harmonize. Hili bwana ni jambo ambalo kiukweli limefanya mashabiki wameumia sana, yani wameumia to the maximum. Hizi tetesi za Kajala na Harmonize kuachana, tetesi za Harmonize na Kajala kuachana bwana zimekuja kuumiza kweli kweli hisia za watu wengi, kwa sababu hii ni moja kati ya couple ambayo iko very powerful kupitia mitandao ya kijamii. Yani ni moja kati ya couple ambazo wakiwa pamoja uwaga wana trend, mambo yanaenda, lakini pia vile vile mashabiki wao wanajisikiaga burudani kweli kweli kuona Harmonize na Kajala wakiwa penzini. Umeona bwana, lakini suala la hawa wawili kuachana uwaga linawaumiza sana mashabiki, lakini ndio hivyo tena, hawana cha kufanya, hawawezi wakaingilia mahusiano ya watu, lakini ndio hivyo uwaga wanawaombeaga warudiane. Nadhani unakumbuka kulikuwa mpaka kuna kampeni ambazo zilikuwa za kumuomba msamaha Kajala. Kuna matisheti watu walishawahi kuprint kipindi fulani hivi ambacho Harmonize na Kajala walivyotengana. Hii yote inaonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wanavyoipenda hii couple ya Harmonize na Kajala. Lakini pia ukiachana tu na Watanzania kupenda couple hii,